Sheikh Ahmad bin Ngowi QADHWI amewapa pole Waislamu wote waliojitokeza na kukaa kwa muda mrefu airport ya Luano mkoani LUBUMBASHI, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuomba msamaha kwa Waislamu wao wote waliojitokeza airport na kukaa kwa muda mrefu wakimsubiria yeye. Amedai kwamba tatizo ilikuwa ni ndege ya CAA waliondoka tofauti na muda ule ambao ulipangwa kwenye ticket. As you know, Waswahili ukiambiwa fikeni saa 2 unafika saa 9, na inasemekana watu walichoka na kuamua kurudi katika makao yao kutokana na utaratibu wa ndege. Amesema katika ukurasa wake wa Instagram, hii na nukuu sasa, ameandika: kiukweli sijapenda hali hii inayoendelea nchini kwangu, ila basi Mungu yupo, ipo siku yataisha inshallah. Poleni watu wote ambao mlikuwa na shauku ya kuniona, msijali, tukutane msikiti wa Kamalondo tarehe 19 siku ya Jumatatu inshallah. Nitumie fursa hii kuwapongeza baadhi ya mashehe waliokuwa wanafanya kampeni nisipokelewe kwa kuwa mimi ni mtu wa bidan, isitoshe naitwa mshirikina. Alhamdulillah, Mungu amekubali dua zenu, ila mfahamu kuwa Mungu yupo pia ndiyo hakimu, na wapenda sana wote kwa ajili ya Allah. Ni ujumbe ambao Sheikh Ahmed bin Ngowi QADHWI ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So kuna baadhi ya mashehe walikuwa wanafanya kampeni ili asipokelewe. Ni kazi kweli kweli. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu walioyaacha kupitia hiyo posti yake aliyoiweka kwenye moja kati ya mitandao ya kijamii. Nianze na huyu anaitwa Masud Almasi, anasema kwamba Sheikh, umependa sifa sana leo umekwama. Anaitwa Abdallah Hussein, anasema kwamba tunawajua mawabi, mmeshaanza kumchafua kiongozi wa dini, bin Ngowi anawanyosha kweli kweli. Anaitwa Sendrick Yuma, anasema kwamba ila na mashaka na huyu Sheikh, inawezekana akajiunga na Illuminati. Anaitwa Jackie Luna, anasema kwamba subhanallah, ndo tumefikia hapo. Anaitwa Ramadhan Kalim akasema kwamba alipokuwa hatumjui hakuwa Illuminati, ila leo kijana Sheikh kapata jina anakuwa Illuminati. Anaitwa Hussein Mpasa anasema kwamba Jisufi. Anaitwa Abubakar Giva anasema kwamba ila napenda sana anachokifanya Sheikh Ahmad, ametupatia vijana hamasa ya kumtafuta Mungu. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middle Simba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.